Haleluya, tunaendelea. Haleluya, tunaendelea. Kwa hiyo sikiliza, namna pekee ya kushinda vita kwa urahisi sana, njia ya sadaka. Maombi na sadaka. Maombi matupu mbele za Bwana, unaweza usiupokee ushindi kwa haraka. Nimekusomea hicho kisa cha kitabu cha Kutoka sura ya 25. Hao watu wakiwa jangwani, wakiwa wanatembea, Mungu ndiye anayewalisha, Mungu ndiye anayewavisha, Mungu ndiye anayewapa maji. Hawalimi, hawana kazi yoyote, kazi yao ni kutembea tu kuelekea nchi ya ahadi. Bado Mungu aliwaambia, waambie nataka sadaka kwao. Sadaka tena, tena, tena Mungu anachagua, nataka dhahabu, nataka sadaka, akazihesabu pale, sadaka ya shaba, anataka sadaka. Sasa unaona, sadaka sio fedha tu, sadaka ni kitu chochote unaweza kukitoa hapo kanisani kwako. Unaweza kutoa sadaka ya kiwanja, ukatoa sadaka ya vitambaa, ukatoa sadaka ya nguo, ukatoa sadaka ya vyombo, ukatoa sadaka ya viti, unaweza ukatoa sadaka ya simenti, ukatoa sadaka. Ni sadaka, sadaka, sadaka sio fedha. Kuna mtu anakaa anawaza, anasema sina hela, kwa hiyo sina sadaka. Sio kweli. Kwanza hakuna mahali Biblia inatamka sadaka ni fedha, hakuna. Unaona hata Habili alitoa kondoo, alitoa wanyama aliokuwa anawafuga. Unamwona Kaini akapeleka matunda na mazao alikuwa analima, hapakuwa na fedha. Unaona hapa Mungu hajataka fedha kwa hawa watu, anataka dhahabu, anataka fedha, anataka nyuzi za rangi fulani, anataka vitu fulani fulani. Kwa hiyo usiwe na hiyo mentality kwamba sadaka ni fedha. Sadaka ni kitu chochote kile ambacho uko nacho. Na ndio maana kesho unapokwenda nyumbani mwa Bwana usiende mikono mitupu. Unaifanya kazi ya Mungu inakuwa nzito, unazidi kujichelewesha, unakuwa defeated kila siku, unakuwa unapigwa kila siku. Hivi unajua kuna mtu anafanya maombi kidogo sana, lakini anatoa sana na anashinda na anabarikiwa sana. Sadaka huwa zinanena mbele za Bwana. Nilikuambia kwenye kipindi kilichopita kwamba Abeli ijapokuwa amekufa, lakini kwa kuwa alimtolea Bwana sadaka, hata leo sadaka yake inanena. Kusoma kitabu cha Waebrania kinaeleza hiyo story ya Habili. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo lengo langu nataka ujue kwamba ushindi wako ni wa njia ya sadaka. Sasa tuna Wakristo wengi ambao wanapeleka maombi sana. Mtu ni muombaji, anaitwa prayer warrior, prayer machine. Hakunaga hicho kitu. Unafanya maombi sana, lakini kiwango chako cha utoaji ni kidogo mno. Kidogo sana. Kiwango chako cha utoaji ni kidogo mno. Waebrania sura ile ya 11 ule mstari wa 4. Kwa imani Habili alimtolea Mungu dhabihu iliyo bora kuliko Kaini. Kwa hiyo alishuhudiwa kuwa ana haki, Mungu akazishuhudia sadaka zake, na kwa hiyo ijapokuwa amekufa angali akinena. Nini kinamfanya Abeli anene na alishakufa? Aliuawa na ndugu yake. Mtu anisaidie kusema ni dhabihu alizotoa na Mungu akazishuhudia sadaka zake. Ijapokuwa amekufa angali ananena. Kaini aliyebaki hayupo. Kwa hiyo kutoa kwako, Biblia Yesu anasema wapeni watu vitu nanyi mtapewa kipimo cha kujaa na kushindiliwa na kusukwasukwa. Kwa hiyo jifunze kuwa mtoaji. Hiyo bidii yako ya maombi na bidii ya utoaji iwe vile vile. Bidii yako ya maombi, bidii yako ya maombi na bidii ya kutoa sadaka iendane vile vile, au ikilazimika matoleo yazidi kuliko hata maombi. Mimi ni mwalimu, sina kufundisha namna ya kushinda vita. Ukitaka hiki unatoa hiki, unapata zaidi. Mimi nakueleza, mimi namfahamu mtumishi wa Mungu mmoja ambaye alitoa magari. Yaani ni mtumishi wa Mungu anatoa magari, anawapa wachungaji, anawapa wasaidizi wake magari mengi. Magari zaidi ya 20 ametoa. Unajua alichokipata? Matendo ya Mitume sura ile ya 10, namaliza na kuambia sadaka kama silaha pekee ya ushindi kwenye vita inayokusumbua.
Palikuwa na mtu Kaisaria, jina lake akiitwa Kornelio, akida wa kikosi kilichoitwa Kiitalia, mtu mtauwa mchaji wa Mungu, yeye na nyumba yake yote, naye alikuwa akiwapa watu sadaka nyingi. Angalia sifa za huyu mtu, akiwapa watu sadaka nyingi na kumwomba Mungu daima. Kwisha, ana sifa hizi mbili. Soma Matendo ya Mitume sura ya 10. Huyu mtu ni askari, alikuwa ni mtu mtaua, mtu mchaji wa Mungu, yeye na nyumba yake yote. Lakini alikuwa akiwapa watu sadaka nyingi, sio kidogo, nyingi, na kumwomba Mungu daima siku zote. Huko kwingine tuache. Sasa unaona alikuwa anatoa vile, angalia kilichompata huku chini, tutasoma kwa muda wako. Unaona sifa ya huyo mtu. Alikuwa ni mtu mtoaji, sio maombi, inaanza akiwapa watu sadaka nyingi. Ndio inaanza. Sio kidogo, nyingi. Anawapa watu sadaka nyingi, anawapa watu sadaka nyingi. Alafu huku akimuomba Bwana. Kwa hiyo unaona sadaka ni silaha ya ushindi sana. Sitaki kueleza masuala ya ulimwengu wa giza. Hao unaowaona hao wanaoshinda sana ulimwengu wa giza wanatoa. Sikiliza, kwa shetani ni sadaka, hakuna maombi kule, hakuna kule, ni sadaka tu. Toa sadaka hii, toa sadaka kiwango hiki, toa sadaka ya namna hii anayotaka unapata. Hakuna maelezo mengi. Kwa hiyo ulimwengu wa giza, mtu ni wingi wa sadaka anaotoa gizani ndio anafanikiwa zaidi. Wakristo, sasa kwa nini nakueleza hivyo? Kwa sababu hiyo ni kanuni ya kiroho. Hiyo mchungaji wako hawezi kukueleza. Kwa sababu akikueleza ukawi kukimbia hapo. Ndio maana shetani anaanza kupoluti, anajaza watu fikra za kipumbavu. Watu wasema bwana, siku hizi ni sadaka tu, makanisa yamejaa sadaka tu, yamejaa sadaka tu, yamejaa sadaka, sadaka, sadaka. Na wewe inakuingia kweli. Kumbe ndo anakufifisha. Hizo ni hila za shetani kukufifisha. Lakini lenyewe shetani ulimwengu wa giza huko kwao ni misadaka tu, ni kuua watu, ni kuua makafara, ni makafara, ni masadaka, alafu anazidi kuinua watu wa ufalme wake. Mimi nakueleza, fanya hizi charity, matendo ya imani, matendo ya baraka. Unyoshe mkono, saidia watu. Mungu abariki watu wote. Nishawahi kuambia kwenye kipindi fulani, Mungu anamfanya mtu mmoja kuwa bomba la baraka ili wengine wapate. Mungu abariki kila mtu. Na wewe unapofanya kwa mtu mwingine inampa nafasi Mungu kukuinua zaidi. Jina la Bwana libarikiwe sana. Kwa hiyo nataka uelewe hicho kitu kwamba sadaka ni silaha kubwa ya ushindi katika vita na matatizo makubwa yanayokusumbua. Utoaji wako ndio utakao kufanya ufanikiwe na ubarikiwe sana. Kwa hiyo namalizia kusema bidii ya maombi iendane na bidii ya utoaji. Usiridhike tu unapokuwa umefanya maombi sana pasipo kutoa sadaka. Ukitaka kuvunja laana, ukitaka kushinda vita yoyote, una maombi siku ya wiki, maombi ya mwezi, maombi ya siku 21, maombi unajua mwenyewe unafanya. Ile siku unaanza maombi, tenga na sadaka, weka hapo. Ukifanya maombi yako sadaka iwe inasikia kwa siku 7, siku 21. Alafu unapomaliza maombi yako pap na ile sadaka ukatoe. Narudia tena, usitoe sadaka yako siku ya mwisho. Ile siku unasema nataka nianze maombi kesho ya siku 21. Kwa nini? Labda nataka kuolewa, nataka kupata mtoto, nataka labda kununua kitu fulani, nataka Mungu anipe kazi, Mungu aniinue, Mungu anifanye kitu fulani. Unapokusudia ile siku, unaposema unatia moyo kufanya maombi, na sadaka iwe pale umeshaiandaa. Ukiwa unafanya maombi na ile sadaka iko pale, sadaka nenea ile sadaka, sadaka iwe inasikia siku ya kwanza, siku ya pili, mpaka unamaliza maombi yako pap, siku ya 21. Amen. Ile sadaka unaichukua, unaipeleka madhabahuni, unaitoa sadaka. Sasa usisahau nilikuambia kipindi kilichopita, sio kila nyumba ni nyumba ya Mungu. Tafuta sehemu sahihi, mahali ambako Mungu ameweka jina lake, ukatoe sadaka yako pale. Utaona utakapokuwa unashinda vita kwa urahisi sana. Nakupenda. Mungu akupe hiyo neema. Roho Mtakatifu akusaidie, akufundishe, akuongoze, akushauri na jicho lake likikutazama. Mungu wangu akubariki sana.
Amen. I love you.